Kiungo bora wa NBC Premier League. Unaweza kutafuta ni mwaka gani, au sio? Maana yake ni muda mrefu. Lakini Saido Ntibazonkiza ambaye pia tumemwacha ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao. Msimu uliopita tu alikuwa kiungo bora wa msimu wangu,
Lakini dokta,
si ndio? Na msimu uliopita tu alikuwa mchezaji alikuwa mfungaji bora wa msimu, si ndio? Maana yake Saido alikuwa the best kwa sasa hivi currently kuliko Clatous Chota Chama. Niseme tu ameondoka, tumshukuru, tunamtakia kila heri katika maisha yake hao ya huko anakokuelekea.
Kwa hiyo dokta, hivi vyote ambavyo Chama amevikosa, kiungo bora, mchezaji bora, kwa kuwa tu anaondoka vinatosha kutoa credit ama kutompa credit Chama kwa maisha yote mazuri ambayo anaishi Simba, kwa sababu miaka aliyofanikiwa zaidi ya Simba inaonekana ni mingi kuliko miaka ambayo timu imefeli kwa ujumla, kwa sababu hatuwezi kusema Chama peke yake ndio alikuwa shida kwenye misimu ambayo Simba inafungwa tano ama Simba inashindwa kuchukua ubingwa.
Na ndio maana nimeanza kumshukuru, maana yake nimetoa credit kwamba ni moja ya viungo bora, moja ya wachezaji wa bora ambao tumewahi kuwa nao kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Nimeanza kwa kumshukuru kwamba tunamshukuru kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Simba, tunamshukuru kwa jasho lake, weledi na maarifa ambayo yeye kama mchezaji aliweza kuisaidia timu kufika pahala, nikasema kuingia kwenye CAF ranking top 5, top 7 na top 8. Juhudi zake zilikuwemo, hatuwezi kumbeza, tunamshukuru. Lakini kwa sasa hivi currently Saido ni bora kuliko Chama. Sasa hivi ukizungumzia kwa takwimu, Saido ni bora kuliko Chama. Nimekuambia takwimu kama mpira numbers and numbers never lie. Maana yake msimu uliopita Saido alikuwa na takwimu bora zaidi ya Chama, alikuwa yuko involved kwa magoli 29. Chama alikuwa na goli ngapi? Alikuwa yuko Saido Ntibazonkiza na assist 12, Chama alikuwa na assist ngapi? Saido Ntibazonkiza alikuwa na goli 17 na akaa top scorer wa msimu NBC Premier League akifungana magoli na Mayele, lakini pia alikuwa ndio kiungo bora wa msimu. Maana yake Saido Ntibazonkiza ni bora currently kuliko Chama. Huo ndio kweli, maana yake ubora wa Chama umepungua. Na mimi niseme wao, yes, niwaambie uongozi hawajakosea kumwacha Clatous Chama, hawajakosea. Na mashabiki wa klabu ya mpira wa miguu klabu hii ya Simba wakubali kuishi maisha bila Chama. Wachezaji wazuri wanakuja waondoka, lazima tutoe nafasi ya wachezaji wengine more talented zaidi yake waje ndani ya klabu ya Simba waweze kusaidia pakubwa zaidi ambacho anakifaa Chama katika timu yetu.
Wakati Simba hawajakosea kumwacha Chama, kama kweli anaenda Yanga Afrika wamelamba dume.
Sisi tunategemea na mahitaji yao. Yanga wamemsajili Chama kwa sababu ya vitu viwili au vitu vitatu. Kwanza ulisikia hata wao wenyewe uongozi wao, nimemsikia mara kadhaa kama akisema kwamba watamsajili Chama kwa kufurahisha mashabiki wao. Maana yake wanafurahisha mashabiki wao, ndio malengo yao. Inawezekana sio malengo ya kocha Gamondi, kwamba haipo kwenye mipango ya kocha Gamondi kuelekea msimu ujao, isipokuwa kwa sababu viongozi wa hivi vilabu ndio wanasajili, na kule Yanga viongozi wao ndio wanasajili, sio kocha. Na wao kama na kutaka kujua kama viongozi wa Yanga ndio wasajili, kauli ya Ally Kamwe anasema kwa mchezaji tutamsajili kufurahisha mashabiki. Maana yake hakuna kocha mwovu duniani anaweza kusajili mchezaji ili kufurahisha shabiki. Atasajili mchezaji kwa ajili ya mahitaji sahihi ya mchezaji ili ya timu, ili akamsaidie kutoa vikombe na kufika malengo ya klabu. Lakini kwa sababu wenzetu wachezaji wasajiliwa na viongozi, ndio maana viongozi wao wanasema watamsajili mchezaji kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wao. Ni mchezaji gani huyo? Ni Clatous Chota Chama. Na mimi Dr. Mohamed Hamis, mzee za Cuba, ni mabango ambayo nina picha ya Chama chini ameandika tabu iko pale pale, wakaandika bao 7 kutoa 2, mwaka huu ni 10. Bango hilo limeonyesha Magomeni ambako ndiko klabu ya Yanga walikuwa wamejipanga kuprint mabango hayo, wabandike opposite na jengo la makao makuu ya Kariakoo pale Msimbazi. Watabandika bango la kwanza ambao itakuwa inatazama jengo la Kariakoo ambao Chama amechora pale, lakini pia wameandika tabu ipo pale pale chini, 7 kutoa 2, 10 ziko pale pale. Unajua watabandika pia bango hilo maeneo ya pale Faya, watabandika askari Monument Posta pamoja na Bunju opposite na njia panda na kwenda kwenye uwanja wetu wa mazoezi, wataweka bango lao pale kwamba gari ya klabu ya Simba ilikuwa inaelekea mazoezi kila siku, ninaona picha ya Chama iko pale inasema kwamba Clatous welcome Clatous Chota Chama, tabu iko pale pale, 7 toa 2, mwaka huu 10 lazima. Ndio bango ambao wametengeneza, mtaliona nyie njia za Cuba nimetengenezwa hizo na nikaona. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba wamesajili mchezaji kwanza kufurahisha mashabiki, lakini pili kuuza jezi, kwa sababu Chama la mvuto kibiashara, unaelewa. Wameona sasa mwaka huu wanakuja slogan gani ya kuuza jezi, kwa sababu juzi kama nakumbuka klabu ambayo imefanikiwa zaidi msimu huu miwili mitatu ni Yanga Africa, si ndio? Tunakubali. Lakini angalia siku ya kukabidhiwa kombe lao, uwanja ulikuwa mweupe mtupu. Maana yake ni klabu ambayo haina ushawishi wa kuwashawishi wapenzi wao, mashabiki na wapenzi kuja kuiunga mkono klabu yao ndani ya uwanja. Mashabiki wa Yanga wengi hawaji uwanjani. Kwa hiyo wanafanya nini msimu huu kuweza kutengeneza tension ya usiku wa wananchi?
Maana yake wanamsajili mchezaji mwenye mvuto ambao ni Clatous Chota Chama, ili kila shabiki na mpenzi wa klabu ya Yanga awe na ushauku kumuona ni Chama kweli huyu au ni Chama bandia, ili waweze kuuza jezi na waiteke soko la jezi mtaani na mitaa yote Tanzania bara, ili waweze kufanikiwa kwenye eneo la maokoto la jezi. Hiyo ni dhima ya pili. Na dhima ya tatu ni kwa tuzodoa sisi watu wa Simba. Wanamsajili Chama ili waendelee kutuzodoa. Wameweka mabango nchi nzima ya bao 5, wameona haitoshi. Sio lazima. Wameanza kutupigia si, wameona haitoshi. Wameona mikoani kupeleka kampeni sio makombe yao haitoshi. Sasa wanaamua kuchukua mchezaji ambao rais alikuwa ni mtumainio ndani ya klabu ya Simba ili waendeleze kule ile hali ya kutuzodoa. Maana yake hizo ndio, hao ndio malengo. Lakini ukizungumzia on pitch, Gamondi hakuwa na mahitaji ya klabu ya Clatous Chota Chama kwenye eneo ambalo anacheza kiungo mshambuliaji. Stephane Aziz pamoja na Pacome walikuwa wachezaji ambao ni bora zaidi kwenye eneo la mbele ambalo Clatous Chota Chama la hudumu kuliko Chama ambaye anakwenda sasa hivi kuweza kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo hata usishangae kule Chama akaenda akawa anapiga benchi akawa anacheza baadhi ya mechi ambazo zina tension kubwa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwa maana yake, kwa sababu hakuwa kwenye mpango wa mwalimu kocha Gamondi. Na nikuibie tu mkeka Gamondi wachezaji wale wanaingia Yanga. Mimi ninao Dr. Mohamed Hamis. Kwa hiyo jina la Chama lilikuwa lipo. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya uongozi. Wameamua hao jamaa watatukoma mwaka huu. Sio unajua Yanga, unajua aliyepata kapata. Sio na tunajua hivi vilabu vya Simba na Yanga kazi yao kujodoana. Kwa hiyo wanataka kuendelea hiyo falsafa msimu huu. Na ndio maana unaona hata kumwacha Chama ilikuwa ngumu kabla ya Simba, kwa sababu sakata lake ilikuwa na phase tatu. Maana yake ilikuwa na sura tatu. Sura ya kwanza kuna uongozi, sehemu ya uongozi wa klabu ya Simba ilikuwa inataka Chama aendelee kubaki ndani ya klabu ya Simba kwa sababu ya kuogopa hizi tashtiti za hao wenzetu wa Jangwani, sababu hanaga dogo, kajambo kadogo na furaha kaza kubwa. Nzuri. Ndio maana sasa uongozi mwingine wanataka Chama aendelee kuwepo. Wamevutana sana. Lakini kazi nyingine ya pili, kuna uongozi mwingine klabu ya Simba hautaki, ulikuwa unataka Chama aachwe, kwamba tumwachie aondoke kwa sababu ameshatusumbua sana. Kila dirisha usajili mchezaji anayesumbua Tanzania ni Chama. Na Chama alikuwa ni sehemu ya tatizo ndani ya klabu ya Simba. Unaona mwaka jana kabla timu haijaanza msimu mpya, Chama akaanza kuzua tatizo la goma kwanza pre-season. Kocha Robertinho Vieira na benchi lake la ufundi wameenda likizo Ankara Uturuki, makufungu mafungu, ameenda wachezaji 9. Chama alibaki hapa kwa sababu gani? Akataka kuboresha mazungumzo, aboreshe mkataba wake, akaanzisha. Maana yake hata zile program elekezi za mwalimu Robertinho kuelekea msimu huu ambao umeisha, ambao tumefeli pakubwa, ulishindwa kuwafikia wachezaji wote kwa sababu kuna wachezaji wengine waligoma. Mmoja wapo aligoma ni Chama. Chama alikataa kwenda, akaenda wiki ya mwisho. Wiki ya mwisho ya pre-season ndio Chama alikwenda Uturuki. Sasa jiulize, kama wataalamu wanatuambia kwamba ili program ziingie vizuri kuiandaa timu msimu unaofuata lazima ukae mwezi mmoja kwa pre-season. Chama anakwenda wiki moja ya mwisho kwenye kufanya hiyo pre-season, anakwenda kutalii au kufanya program za zoezi kwa ajili ya msimu unaokuja. Maana yake alikuwa ni sehemu ya tatizo. Maana yake mifumo ya mwalimu Robertinho, mbinu za weledi ambao alipanga kuwa kesho kutwa ukitangazia mchezaji bora, kiungo mshambuliaji bora ambaye atakuwa ni the best zaidi ya Chama ili aje kureplace nafasi hii na mchungi wa Simba yaishie kuanzia hapa. Na taarifa zilizopo, namba ipo Tanzania. Augustine Okejepha, kiungo wa bora, kiungo wa chini kutoka Rivers United yupo Tanzania. Lakini pia Arthur Bada, kiungo wa mpira, kiungo wa bora kwa kweli kutoka Afrika yupo ndani ya nyumba, na inawezekana isifike Ijumaa watu kumaliza kandarasi za kutosha na hatimaye tukapata wachezaji sahihi kwenye maeneo sahihi na mahitaji sahihi ya klabu yetu ya Simba, na hatimaye msimu unaokuja tukarejea kwenye ubora ambao sisi tunao.
Bwana, shukrani sana.
Kila la heri.